Nimekuwa nikimwomba Mungu, natamani nimjue zaidi, niweze kumwabudu yeye. Hawezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuielewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote kwa pamoja.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana. Ninapenda ni kuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote ni kuabudu Bwana.
ninapenda ni kuabudu,
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
Na haya ndo maombi yetu: nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana,
nisicompromise na kitu chochote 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 mbele yako. Ninapenda nikuabudu,
ninapenda nikuabudu Bwana,
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana. Siku zote karama ulionipa ni kuabudu nayo, kipawa ulichonipa
siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda ni kuabudu
ninapenda nikuabudu Bwana,
Bwana peke yako. Siku zote ni kuabudu.
siku zote nikuabudu Bwana,
Ndoa ulionipa, maarifa yote ulionipa Bwana, ninapenda ni kuabudu.
ninapenda nikuabudu Bwana,
Mwenye tamanio kama hili anaweza kaimba kutokea ndani ya moyo siku zote
siku zote nikuabudu Bwana.
Bwana. I say, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amina. Tutulie tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina takatifu na la uweza la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa neema hii ya ajabu unayotupa kuingia nyumbani mwako na kukuabudu, kukutana na wewe na kusema na mioyo yetu na maisha yetu. Ni wewe Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Kaseme nasi hata sasa. Wewe uliye faraja yetu na mtoa uzima, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Nitumie mjoli na mtumwa wako kama upendavyo, kulifikisha kusudi na shauri lako kwa kila mwenye kiu na njaa ya kweli. Sifa na heshima zikurudie peke yako, wewe Mungu usiyepokeana utukufu na wanadamu. Haya machache na mengine nimeyaomba kupitia jina takatifu na la uweza la Yesu Kristo Mwokozi. Usikie Bwana kuomba kwetu. Amen. Watu wa Mungu, tufungue Biblia zetu kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38. Isaya 38, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza hata wa 5, Biblia inasema hivi, nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Tuseme wote, tengeneza mambo ya nyumba yako. Tuseme tena, tengeneza mambo ya nyumba yako. Ndio. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Na Mungu alibariki neno lake. Tafadhali tuketi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nipende kumshukuru Mungu sana kwa neema hii anayonipa kushiriki pamoja nanyi katika ibada hii ya kipekee hapa usharikani Kijichi. Nilifika miaka mingi sana sasa, zaidi ya 15 hivi hapa Kijichi, lakini kwa neema ya Mungu leo nashiriki nanyi tena. Kwa majina yangu naitwa Peter Kwalazi, ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Kwa neema ya Mungu natokea usharika wa Kipawa wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Hayo yatoshe, sio yaliyonileta, liko lililonileta, nalo ni neno la Bwana, liko ndani ya moyo wangu, nami nataka nikumegee sehemu ya hilo neno Mungu aliloweka ndani ya moyo wangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Leo ikiwa ni siku ya Bwana ya tatu inayofuatia Pasaka, na yenye kichwa cha somo kinachosema ombeni katika jina la Bwana Yesu, nimependa tutafakari habari za mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Hezekia, ambaye Biblia inasema Hezekia alikuwa akiugua, na bila shaka kwa muda fulani alitafuta matabibu wa kumsaidia kutoka katika hali yake ya kuugua, Na labda alikuwa akipita kwenye vipimo mbalimbali hapa na pale, asijulikane hata anaumwa kitu gani, mpaka Mungu alipoamua kuingilia kati, alipomtuma mtumishi wake akiitwa Nabii Isaya, akimwambia Isaya, nenda kwa Hezekia, na utakapofika mwambie Hezekia kitu kinachomuuguza, maana sasa hajui kinachomuuguza. Unajua, unaweza ukaumwa ukajua unachoumwa ni 50% ya uponyaji wako ukijua kinachokuuguza. Lakini kama unaumwa tu halafu kila ukipita kwenye vipimo kama daktari na matabibu wanasema hatuoni kitu chochote, unaumwa mara mbili zaidi, kwa sababu sasa hujui unaumwa nini. Na Hezekia kwa muda mrefu hakuwa akijua anaumwa nini. Lakini Isaya nabii alipotumwa na Mungu kwenda kwa Hezekia, akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Tuseme wote, tengeneza mambo ya nyumba yako. Watu wa Mungu, nyumba zina mambo, na nyumba zina mambo ambayo wakati mwingine yanaweza yakatuuguza tukaumwa. Wewe ni shahidi, unafahamu wako watu ambao chanzo cha vidonda vya tumbo ni mambo kwenye nyumba zao. Chanzo cha pressure walizo nazo ni mambo kwenye nyumba zao. Chanzo cha kuchanganyikiwa kwako na kutokuwa na mwelekeo hata wa maisha saa nyingine ni mambo kwenye nyumba yako. Na Biblia inapozungumza juu ya nyumba ina tafsiri pana labda kuliko tafsiri tulio nayo leo, kwa sababu tafsiri tulio nayo leo la neno nyumba ni jengo, lakini Biblia ina zaidi ya tafsiri hiyo ya jengo. Wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba miili yetu ni nyumba ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu anapaswa kukaa ndani yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu, ni nyumba ya Mungu ambayo Mungu anapaswa kukaa ndani yake? Kwa hiyo Hezekia anapoambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, Mungu anamaanisha kitu kipana zaidi labda kuliko tunavyofikiri. Ndoa yako ni nyumba, ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 14 ule mstari wa kwanza unasema, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali yeye aliye mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ni nyumba ipi hiyo ambayo mwanamke mwenye hekima anaweza kuijenga na mwanamke mwenye mpumbavu anaweza kuibomoa? Bila shaka ni ndoa yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hapa ninapokuambia rudia maneno haya, tengeneza mambo ya nyumba yako, nataka utafakari juu ya mwili wako. Kama kuna ugonjwa unaokusumbua, Mungu anaweza kuingilia kati akatengeneza mambo ya hiyo nyumba yako ambayo ni mwili wako. Kama ni ndoa yako, kuna mambo hayakukaa sawa, Mungu anaweza akaingilia kati akatengeneza mambo kwenye nyumba yako inaitwa ndoa. Lakini tafsiri pana sana nyingine za neno nyumba kibiblia ni ukoo wako. Ukoo wako ni nyumba, kabila lako ni nyumba, taifa lako ni nyumba. Unaposoma kwenye Biblia mahali pengine akisema enyi nyumba ya Israeli, haimaanishi jengo wanaloishi Waisraeli, hapana. Enyi nyumba ya Yuda, haimaanishi nyumba anaoishi wakina Yuda, hapana. Enyi nyumba ya Benjamini, anamaanisha ule ukoo wa Benjamini, ukoo wa Yuda, ukoo wa Israeli. Na ukoo wako ni nyumba, kabila lako ni nyumba, taifa lako ni nyumba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kama ukirudi leo mtu akikuuliza umehubiriwa nini kanisani, itoshe hata kusema tengeneza mambo ya nyumba yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Alafu jaribu kumueleza kidogo naye apate kupata kitu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Mungu, hakuna nyumba isiyokuwa na mambo. Haipo. Hii ni nyumba ya Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yerusalemu na Yuda enzi hizo. Na kipindi hicho kulikuwa kunaunganishwa kofia mbili, kuhani na mfalme. Alikuwa na hizo kofia zote. Huyu ndio alikuwa askofu, ndio alikuwa mchungaji, ndio alikuwa kuhani, ndio alikuwa kiongozi wa kidini wakati huo kwenye hilo taifa, lakini pia ndio mfalme. Bado nyumba yake ilikuwa na mambo. Unafikiri ni nyumba ya nani haitakuwa na mambo? Hakuna nyumba isiyokuwa na mambo. Ningekuwa na muda wote nilio nao, ningekupitisha nikuonyeshe hata nyumba ya Ibrahimu ilikuwa na mambo.
Na Mungu alisaidia kutengeneza mambo ya nyumba ya Ibrahimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nyumba ya Musa ilikuwa na mambo. Nyumba ya Yona ilikuwa na mambo. Nyumba ya Bartimayo kipofu tuliyesoma habari zake hapa ilikuwa na mambo. Hakuna nyumba isiyokuwa na mambo. Mambo ya nyumba yangu yatatofautiana na mambo ya nyumba yako kutokana na vyanzo vya mambo kwenye hiyo nyumba. Vyanzo vya mambo mengine ni kurithi, vyanzo vya mambo mengine ni kwenye maamuzi tu. Jinsi unavyoamua mambo yako unaweza ukasababisha mambo kwenye nyumba yako. Na mambo mengine ni ya aibu kwenye nyumba zetu. Mambo mengine ni ya hatari kwenye nyumba zetu. Mambo mengine ni ya kutisha kwenye nyumba zetu. Fikiri peke yako juu ya nyumba yako katika upana wake na huo wigo mpana. Na saa nyingine umemkatia Mungu tamaa ukifikiri Mungu hawezi kushughulika na mambo ya nyumba yako. Nisingependa nimalize muda wangu hapa bila kukuonyesha namna angalau moja au mbili inaweza kukusaidia kutengeneza mambo ya nyumba yako. Kama mambo ya nyumba ya Hezekia yalitengenezeka, badala ya kufa akapona na akaongezewa umri wa kuishi miaka 15, uwe na uhakika hata hayo mambo ya nyumba yako yanayokutesa hayatakuua. Utapona kwa jina la Yesu na utapewa muda wa kuishi kwenye maisha ya kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hezekia alipoambiwa nyumba yako ina mambo, Biblia inazungumza inasema kwenye ule mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Tuseme wote, akamwomba Bwana. Kama unajua nyumba yako ina mambo, huwezi ukanyamaza ukaacha kuomba. Kama nyumba yako haina mambo, acha kuomba. Lakini mimi najua hakuna nyumba isiyokuwa na mambo. Na leo tunafundishwa tuombe katika jina lake Bwana Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hezekia akaomba kwa sababu nyumba yake ina mambo. Akaomba, anasemaje Hezekia? Akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi." Hebu sema, "Ee Bwana, kumbuka haya." Unamkumbushaje Bwana mambo mema uliyowahi kufanya kama huna jambo lolote jema ulilowahi kufanya? Mtu wa Mungu nisikilize. Wema ni akiba. Tena wema hauozi. Wema ni mbegu itakayokusaidia siku ya uhitaji wako. Mahali pengine Biblia inasema wala tusichoke kutenda wema, maana tutapokea kwa wakati kama tusipozimia moyo. Uwe na uhakika kuna wakati fulani Hezekia aliwahi kufanya wema wakati anapita kwenye kuugua na amepewa taarifa kwamba atakufa, hatapona, akaomba, na kati ya agenda yake mojawapo kwenye maombi akamkumbusha Bwana juu ya wema, juu ya uaminifu aliwahi kufanya wakati fulani kwenye maisha yake. Haimaanishi kwamba Bwana amesahau, Bwana anasahau. Hapana, ni huyo huyo Bwana anayesema njooni tuhojiane, nikumbusheni mpate kupewa haki yenu. Unapofanya wema ni akiba yako ya baadaye ya kukusaidia wakati wa mahitaji yako. Fikiri sasa kama huna wema kabisa na nyumba yako ina mambo, na ni saa ya Mungu kukutoa kwenye mambo ya nyumba yako, mambo magumu mabaya karibu ya kuue, huna cha kumkumbusha Bwana. Katende wema leo, uwe na kitu cha kumkumbusha Bwana kwenye maisha ya kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni muhimu sana. Ningekupa shuhuda zote nilizo nazo, muda usingetosha, lakini fikiri juu ya maisha yako peke yako. Katende wema wala usiache. Hezekia alitenda wema. Ukisoma Biblia, wakati Hezekia anachukua kiti cha ufalme kutoka kwa baba yake anaitwa mzee Ahazi, Biblia inasema Ahazi alitenda mambo ya machukizo mbele za Bwana, wala hakutenda mambo mema na ya adili mbele za Bwana. Biblia inasema Ahazi ndiyo huyo aliyefunga milango ya nyumba ya Bwana, ndiyo huyo aliyewazuia watu wasimtolee Bwana sadaka zao za kuteketezwa, ndiyo huyo aliyefanya kila cha machukizo na madhabahu ya Bwana ikawa chafu. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29, kasome yote, utaona habari za Hezekia, kitu alichokifanya akitawala akiwa na umri wa miaka 25, kijana mdogo. Biblia inasema huyo Hezekia Akafungua milango ya nyumba ya Bwana, akahamasisha makuhani na Walawi wajitakase, akawaambia watu jiwekeni wakfu, tumrudie Bwana kwa mioyo yetu yote. Watu wakamrudia Bwana, akasafisha madhabahu ya Bwana, uchafu ukaondoka madhabahuni pa Bwana, akafanya kila kitu kilichochema mbele za Bwana, akaendelea kutawala. Siku alipougua, alipoambiwa atakufa, akamkumbusha Bwana mambo aliyofanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Una kitu gani cha kumkumbusha Bwana? Usijihesabie haki katika chochote ambacho unafikiri unaweza ukamkumbusha Bwana, bali usiridhike na wema wowote uliowahi kufanya wakati wowote. Endelea kutenda wema kila itopo leo. Asubuhi tenda wema, mchana tenda wema, jioni tenda wema, usiku tenda wema. Tenda wema, tenda wema. Huo wema sio akiba yako tu peke yako, ni akiba ya watoto wako na watoto wako baada yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna siku hutakuwepo duniani, watoto wako wataingia mahali pagumu, lakini uwe na uhakika Mungu anayehukumu kwa haki ataangalia watoto wako, atasema mama yenu aliwahi kutenda wema mbele zangu, baba yenu aliwahi kutenda wema mbele zangu, sitawaacha mwingie kwenye hii shida ambayo watu wengine wanaingia, nitawarudisha kwa sababu ya akiba ya wema wa wazazi wenu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tumezoea kuwawekea watoto wetu akiba. Tukijenga nyumba tunasema hii nyumba ni ya mtoto wangu huyu na huyu, nitawarithisha hii. Ni jambo zuri. Wakati mwingine mali mbalimbali, fedha na vitu vya namna hiyo. Niko hapa kukukumbusha, twende tukawawekee watoto wetu akiba ya wema leo tunaotenda, uwasaidie siku ambayo hatupo, na Mungu hatawasahau. Mungu alimkumbuka Hezekia. Baada ya Hezekia alikuja mtoto wake anaitwa Manase, naye akawa mfalme wa Israeli. Kafuatilia hizo habari uone. Jambo hili linatufundisha leo na sisi tusichoke kutenda wema, maana tutapokea kwa wakati kama tusipozimia mioyo. Tuwe na kitu cha kumkumbusha Bwana kwenye maombi yetu. Tunapoomba kwa jina la Yesu, uwe na akiba ya kumkumbusha Bwana kwamba Bwana, kuna mtu nilimwona kwenye mazingira magumu, lakini nikamsaidia nikiwa kwenye mazingira magumu. Mungu, naomba unikumbuke na mimi nipate kuvuka hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nimruhusu Roho Mtakatifu aseme na moyo wako. Ningekuwa na muda wote nilio nao ningekupa shuhuda za kwangu mwenyewe, pale ambapo wakati mwingine Mungu aliniruhusu kufanya mambo kwenye mazingira magumu sana ambayo mtu angenitoa akili. Unawezaje kumsaidia huyu mtu? Wewe mwenyewe uko kwenye hali ya kusaidiwa. Sikiliza mtu wa Mungu, nikuambie, mahali ambapo Mungu anasubiri ufanye jambo ambalo litagusa moyo wa Mungu, sio kipindi kile ambacho uko shwari, kipindi kile ambacho uko okay, kipindi ambacho una kila kitu ulicho nacho. Ni kile kipindi ambacho uko kwenye dhiki kuu, ndicho kipindi cha kupanda mbegu zako. Ndivyo Biblia inavyosema, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Kipindi hicho hicho cha machozi ndio cha kuinuka na kumtumikia Mungu wako. Nenda kasome peke yako habari za watu wa Makedonia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 5. Hao watu wa Makedonia walipokuwa katika shida na dhiki nyingi na taabu nyingi, ndani ya mioyo yao iliinuka moyo wa ukarimu wa kumtumikia Bwana. Paulo anashangaa, anaandika, anasema hao watu wametushangaza, maana hawakutenda kama tulivyotarajia tu, bali zaidi ya vile tulivyotarajia. Hawakufanya kwa kadiri ya uwezo wao, lakini walifanya zaidi ya uwezo wao wakiwa kwenye shida na taabu. Ni hicho kipindi unachopita nacho, hicho kipindi cha corona, watu wakiwa wameweka silaha zao chini, hawataki kumwabudu tena Mungu. Ndio kipindi kizuri cha kumwabudu Mungu, ndio kipindi kizuri cha kumwabudu Mungu wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Oh, haleluya, haleluya. Naposoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, anasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya viongozi wa nchi hii. Mikusanyiko isiyokuwa ya lazima imezuiwa, lakini liko kusanyiko moja ambalo ni la lazima, na ndio hili la kumwabudu Mungu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hezekia akamkumbusha Bwana juu ya wema aliyowahi kufanya. Inawezekana na wewe kuna wema uliowahi kufanya.
Huo ni mtaji wako, lakini usiridhike na huo wema. Tenda wema tena leo, maana huwezi ukatumia neema ya jana na juzi leo. Kila siku ina neema yake, wala hatumtumikii Mungu kwa neema ya jana. Kila siku ina neema yake. Leo nimesimama hapa, kuna neema ya leo, na wala siwezi kutegemea kumtumikia Mungu kesho kwa neema ya leo. Kesho ina neema yake. Leo unapopata nafasi kwa mara nyingine tena, nenda katende wema mbele za Bwana. Huyo Bwana aliyesema mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Fikiri tena kwa upya, ni kwa namna gani utakavyomheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Nafahamu korona imeleta mambo mengi leo. Watu wengine wamejiwekea akiba ya vyakula majumbani kwao, lakini usije ukawa kama yule mtu mpumbavu wa kwenye Biblia aliyevunja ghala lake akaweka akiba kwenye maghala yake, halafu akasema, nafsi yangu tulia sasa ufurahi, ule unywe. Siku ile ile Biblia inasema wakaja wakamwambia, leo hivi wanaitaka roho yako na akiba ulizojiwekea zitakuwa za nani? Mimi nataka nikuambie mtu wa Mungu, muangalie Bwana, mheshimu Bwana. Huyo Bwana kamtendee wema kwenye maisha ya kwako, na wala usichoke kutenda wema pale unapowiwa kufanya hivyo kwa mtu yoyote mahali popote. Hiyo ndiyo akiba yako bora zaidi. Maandiko yanasema wazi, msijiwekee hazina zenu duniani, bali jiwekeeni hazina zenu mbinguni. Maana hapa duniani kuna wezi wanaweza wakaiba, kuna nondo, kuna kutu, lakini huko mbinguni kwenye hazina hakuna wezi wala nondo wala kutu. Katende wema kwa jina la Yesu, na wewe utaishi, wewe na watoto wako. Haleluya, haleluya. Hezekia akaongezewa hiyo miaka 15 ya kuishi baada ya kujenga hoja yenye nguvu, akiomba tena kwenye agano la kale ambalo ni kuukuu, likaribu na kuchakaa. Biblia inasema si zaidi sana mimi na wewe leo tunaoishi kwenye agano jipya ambalo ni bora kuliko lile ambalo Hezekia aliishi. Twende tukaombe kwa imani bila mashaka kwa Mungu wetu, tukijenga hoja zenye nguvu, tukimkumbusha juu ya wema tuliotenda. Na kama huna wema wowote, katende wema leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Namkumbuka baba mmoja, nilisikia habari zake. Aliishi kwenye kijiji kimoja, na kile kijiji kilikuwa na wananchi maskini, hawakuwa na msaada na uwezo wa miundombinu yao. Yule baba alikuwa tajiri, na yule baba alikuwa na sifa ya huo utajiri, lakini pia alikuwa ni mweusi sana, na alikuwa na gari yake. Na saa nyingine wanakijiji walipokuwa wanakwenda kumuomba msaada wa gari yake wapeleke labda wagonjwa wa hospitali iliyoko umbali kutoka hicho kijiji, yule mzee aliwakatalia huo msaada, akawaambia, gari yangu sio ya msaada wa wanakijiji, gari yangu ni ya kazi na shughuli za kwangu. Na alikuwa na jeuri na kiburi. Siku moja yule mzee akafa, huyo mzee mweusi tajiri kwenye hicho kijiji. Na alivyokufa, wanakijiji wengi kutoka kijiji kile na vijiji jirani wakakimbilia kwenye hiyo nyumba ya msiba. Ungetegemea watu wamsuse waseme alikuwa hana ushirikiano na wananchi, kwa hiyo tutamwacha. Lakini wakaenda. Na ule ushuhuda ukiusikia, wanasema walienda kwa sababu wanataka kushuhudia kwamba huyu mtu ambaye alikuwa ni kiburi na alikuwa na kiburi cha uzima akifikiri ataishi milele, ndio amekufa, na sisi tunataka tushuhudie kama kweli amekufa, kama na yeye anakufa. Maana alikuwa anaishi maisha ambayo hakufikiri siku moja atakufa. Watu wakawa wengi sana kushuhudia, na watu wakasema, jamani, ni kweli, ni kweli, ni kweli, mzee fulani amekufa. Sasa kwenye mazishi yake, mwenyekiti wa kijiji akapewa nafasi ya kusema wasifu wa marehemu. Na mara nyingi ni ngumu sana kusema mabaya juu ya marehemu. Hata kama mtu alikuwa katili kiasi gani, akishakufa ni kama vile anakuwa mwema fulani hivi. Wanatafuta mambo mazuri mazuri ya kumpamba, wakikosa kabisa wanasema kwa kweli marehemu alikuwa anasimamia anachokiamini. Lakini kuna sifa nyingine zaidi ya hizo. Sasa mwenyekiti akasimama asome wasifu. Wanakijiji wakamtazama mwenyekiti wao, Wakasema usije ukatudanganya, kama huyu mtu ana wema wowote. Hana wema wowote, maana ametufanyia ukatili na wewe unajua. Nazungumza juu ya wema ambao ni akiba kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mwenyekiti akatizama, akajua wanakijiji wanasubiri atasema uongo gani mbele ya jeneza la marehemu, atampamba kwa maneno gani. Wanakijiji wako tayari kumzomea mwenyekiti wao atakaposema uongo, maana sifa ya yule mtu alikuwa ni katili, hana wema wowote aliyotenda kwa wanakijiji wenzake. Na mwenyekiti akilijua hilo akasema, kwa kweli kuna sifa moja huyu baba alikuwa nayo. Wakasema, ehe, tuambie sifa gani hiyo ambayo sisi hatuijui? Akasema marehemu Mungu alimjalia pamoja na weusi wake, lakini kwa kweli alikuwa na meno meupe. Meno meupe. Sasa meno meupe nayo ni sifa. Hivi kweli ukose kabisa kabisa sifa zote, watu waseme una meno meupe tu? Ukiona watu wanasema una meno meupe, inamaanisha wamekosa sifa nyingine zote. Usiwe kama huyo baba. Usiwe mtu wa namna hiyo wa kukosa sifa mpaka watu wanatafuta sifa za maisha yako kwa tochi, kwamba tutafute hata wema kidogo tumpambe kwenye siku yake ya mwisho hapa duniani. No, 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 no. Wema wako usitafutwe. Watu wote waseme jamani, mama fulani umtaa. Oh, ni mama mkarimu. Oh, ni mama mwenye upendo. Oh, ni mama anayejitoa. Ni mama anayejishughulisha na mambo ya wengine. Jamani, baba fulani kanisani. Oh, kazi ya Mungu ikikwama, akiwepo haitakwama. Mungu atamuinua. Haangalii mambo aliyonayo. Kuna kitu atafanya. Nenda kawe mtu mwenye sifa, watu wote wajue, lakini zaidi sana Mungu ajue. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na sasa usipende kufanya wema wako machoni pa watu ili uonekane na watu tu peke yake. Maana maandiko mahali pengine yanasema haina maana watu wote wakajua kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu mwenyewe tunayemtumikia hajui kwamba sisi ni watumishi wake. Wacha Mungu akutambue kwamba wewe ni mtumishi wake na hatayari kukuita mtumishi wake, kwa sababu kuna vitu unafanya vinagusa moyo wa Mungu, na vikigusa moyo ya Mungu, haijalishi hapo amekukataa wengi kiasi gani, baada ya muda Mungu akatalithibitisha neno lake na kukuthibitisha wewe kama mtumishi wake kwamba hakika huyu alikuwa ni mtumishi wangu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, nasikia kuishia hapa kwa sababu ya muda tulio nao. Ningetamani kusema na kusema na kusema. Nataka nimwamini Mungu, korona itaisha. Na korona ikiisha, hatutakuwa na limitation za muda, ingawa muda ni muhimu, lakini tutakuwa na muda mzuri zaidi kuliko tulio nao wakati huu wa kipindi hiki. Lakini nataka nimwamini Mungu kwamba neno lake halimrudii bure. Akilituma linafanikiwa katika yale aliyolituma. Haya maneno machache Mungu aliyonipa kusema na wewe sio ya bure. Nataka kumwamini Mungu yametua kwenye udongo mzuri kwenye moyo wako. Na Mungu akuzae, atakuza hiyo mbegu, itamzalia Mungu matunda. Hutabaki kama ulivyokuwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Funika macho yako niombe. Mwema na mwaminifu ni wewe Mungu unayetuita kutenda wema. Asili ya wema ni ya kwako peke yako. Jina lako na lipate kutukuzwa. Nimesema na watoto wako na watumishi wako katika siku hii tunapokumbushwa kuomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Hezekia aliomba kipindi chake, ukajibu maombi yake katika agano la kale. E Bwana, agano jipya ni bora zaidi, maana kuna damu ya agano la milele, ndiyo hiyo damu ya Yesu inayotupa ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Wacha itunenee mema kinyume cha mabaya yote, ituondolee hali ya kulegea na kufanya kazi kwa ulegevu, tukuamini kwa upya katika kiwango cha kuaminiwa, maana wewe ni Mungu wa kuaminiwa. Ili tunapoomba katika jina lako, haijalishi kuna mambo yamekuwa sugu kwenye maisha yetu, e Bwana, mambo yanayotishia uhai na maisha ya kwetu, wewe ukayatengeneze hayo, ili ukatupe muda wa nyongeza kuishi kwa faida na si kwa hasara, kwa ajili ya utukufu wako peke yako. Ndivyo ninavyowakabidhi watoto wako kwenye mikono yako. Mikono yako ni mikono iliyo salama. Wajapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Mauti, wewe utakuwa pamoja nao, nawe si mwanadamu hata useme uongo. Ulichoahidi ndicho unachotenda. Katende sasa Bwana na kuzidi kwa utukufu wa jina lako peke yako. Nimeomba hivi nikishukuru na kuamini na kupokea katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Usikie Bwana kuomba kwetu, na Mungu wangu akubariki. Sema amen. Haleluya, haleluya, amen.